Kwa mwanangu yani. Ah, yani toka uwezi amini toka nimeachana na ex wangu yule wa mwanzo.
Ah, yule Fatuma sio?
Eh, simeoa mwingine. Hii sasa hivi napendwa. Uona navyonenepa, yani sifanyi kazi yoyote.
Wewe? Ah, wewe noma mwana.
Napikiwa, naosha, naoshiwa vyombo, kila kitu nafanyiwa yani.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba sasa hivi umekuwa kama bosi yani.
Kila kitu mwanangu, si unaniona jinsi nilivyo.
Ndio maana unanenepa.
Eh, mwanangu,
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani wewe hufanyi kazi yoyote yani.
Sifanyi kila kitu.
Unafuliwa, unapikiwa, hadi kuogeshwa.
Yaani kila kitu. Yaani mpaka kizaka nasuguliwa.
Wewe. Ah. Ah, wewe hapo noma wewe. Ah, kweli bwana mimi nioe sasa.
Balaa. Oa.
Maana imebakia kama vile siku tatu nne hivi Ramadhani ifike. Unajua mwenyewe.
Eh, oa mwanangu.
Masuala ya kujifulia, sio kupiga iftari inakuwa ni kazi. Unajua tena mwanangu.
Oa mwanangu.
Kwa mwanangu unataka kuniambia ni wewe sasa hivi yani wewe yani unakunwa kunwa.
Blandi. Yaani blandi sasa hivi.
Ah, basi hongera yako mwalimu.
Ah, shukrani.
Hongera sana. Ah!
Eh, mwanangu tayari kimewaka.
Kimewaka vipi? Mbona sikuelewi?
Shemeji yako huyu.
Ah, she mambo.
Niambie mke wangu.
Nikwambie nini? Nikwambie nini?
Oh, shemeji yako huyu.
Nikwambie nini? Ndani umeosha vyombo?
Hamna mke wangu.
Umefagia ndani?
Hamna.
Unategemea nani afagie?
Sasa si ulikuwa umelala?
Umepika?
Hamna, ulikuwa umelala.
Hiyo ngozi ndio umekuja kukaa hapa, umepika?
Hamna, nipo na rafiki yangu.
Unategemea nipike mimi? Aya, inuka kapike. Kabla sijakupiga makofi.
Nitaenda, nimechoka mke wangu.
Inuka kapike.
Lakini shemu.
Na wewe inuka, nenda kwenu. Nenda kwenu, nishasema nenda kwenu. Ah, na wewe inuka kapike ndani kaoshe vyombo.
Mke wangu nitaenda.
Naomba inuka sasa hivi kabla sijakupiga makofi, inuka. Si nimekwambia uinuke, bado umekaa.
Ah, nitaenda mke wangu.
Naomba uinuke.
Ah, nitaenda.
Inuka.
Ah.
Twende na njaa.
Ila haya mapenzi bana.
Twende, mapenzi gani? Naomba twende. Mpaka sasa hivi sijala, ingia humu ndani na kuonyeshe wewe. Ingia.
Jamani, yani mtu alikuwa anajisifia hapa kwamba yeye hana kunwa kunwa, anapetiwa petiwa. Kiko wapi? Jamani mtihani. Yaani mimi nikajua kumbe sasa kuoa kumbe ni kazi sasa. Mimi yani kuoa kweli mtu si aibu hii. Cheki kadamnasi mtaa mzima wanaangalia chekini jamani. Paka mzee Hamisi anaangalia. Lakini mtu alikuwa anajisifia hapa kapigwa kama mtoto mdogo maskini Mungu tasi. Ah, alipewa bure huyo mwanamke. Mimi siwezi kuoa. Yaani yule datu kumbe sio maskini ya Mungu dizo. Kila ishi mi sitaki huko.